Ishu ya pete shehe iko vipi?
Asante sana. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Awali yoyote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzihitaji sala nyingi na salamu zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, langu jina ni Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir, mume wa wachawi wote na kiboko ya majina wachawi. Nipo hapa na nayasema haya kila mara kwa mara kwa sababu wachawi wote mimi nawaweza, na kama kuna mchawi sehemu yoyote aje, ukijichanganya ndani ya 18 zangu umekwenda na maji alhabibi. Kwa hiyo habari za pete ni habari nyingi sana, na elimu ya pete hasa ukitulia, tunatakikana tuje japo tukuelekeze kiuchache. Hatuwezi kusema kwamba tutaelekeza kiupana, sababu elimu ya pete shekhe ni elimu kubwa, lakini leo watu hawaelewi nini pete, kwamba pete ni urembo. No, na wengine fikia pahala wasema pete ushirikina, unaleta imani za ushirikina. Kwanza uelewe neno ushirikina ni neno kubwa sana, na ushirikina maana yake unamshirikisha Mwenyezi Mungu, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu hatakiwi kushirikishwa. Hivi kweli wewe unaamini kwamba Mungu anaweza ukakutia motoni kwa pete? Mungu hana bifu namna hilo. Lazima yani hao wanaoambia bwana masuala mapete sijui mapete mapete sijui nini, wallahi na pia hao sisi wanakuja kwetu sisi na tunawapa pete, waangalie wakiwa katika picha zao, kavaa pete. Huyu mwingine anatengeneza video anakupiga wewe kwamba umesema pete bwana, unaambia watu wa pete, na yeye mkononi amevaa nini? Pete. Kila siku huwa nasema ndugu yangu bwana kaka yangu kwamba maisha ni siri, huwezi ukaweka siri zote public. Mimi huwezi ukaja leo hapa nikwambia nikakuelekeza kila kitu kilichokuwa ndani ya pete zangu, siwezi nikakuelekeza. Nitakuelekeza ziada, nitakuelekeza machache, mengine sitokuelekeza. Si kila neno hunenwa na wala si kila neno husema, Wazalamu ndo wanasema. Kwa hiyo pete ni katika, pete zina nguvu nyingi, lakini pete ina kubwa sana. Sihitaji nikwambie wewe kijana mwenzangu kwamba usifanye kazi utegemee pete. Hapana, ufanye kazi upambane. Ukienda kwa mtu yoyote akakwambia kwamba wewe usifanye kazi, hiyo pete itakufanyia kazi, utapata maisha yako, biashara zako zitanyuka kwa sababu ya pete, huyo muongo. Hii pete ni kama kujiprotect. Unaposikia kujiprotect nini? Kujiprotect ni ulinzi. Yaani nakupa mfano, simu kati ya kioo, kati simu unaweka cover protector mnaita, lengo la kusudia usifanye vipi?
Pasuke kirahisi.
Isipasuke, bimaana unajiprotect. Leo hawa zamani ilikuwa waona kuna ile kama lingi zile zinavaliwa mle. Leo watu wanapumbazwa, wanaambiwa ni ushirikina. No, ile kuna ukiipata ukivaa, kuna vitu haviwezi kukupata kwa sababu ya ile. Mwenyezi Mungu anatafuta sababu, Sheikh, anataka sisi tutafute sababu. Wewe leo tizama, unakuta mtu anakwenda kukutana na mtu mzito, mtu ambaye anaweza unakuta anakwenda yani mikono mitupu mitupu, mikono mitupu hailambwi. Lazima ujiprotect. Na hizi habari za mapete leo ndio umesema umetaka niziseme, lakini mimi sitaki kuziweka mtandaoni. Ukitaka na mimi uwezo ukanipigia simu, Sharifu, wewe mimi nataka pete. Siwezi. Kwanza nitakuona hauna maana. Hebu funga safari, hebu kama unaongea kuwa serious, tupate time tuseme, baada ya kusema tukuelekeze. Kila mtu ana power yake katika pete. Pete yani unaona pete hivi mimi niliovaa, unaweza ukaniletea gari ya Crown, nikaacha gari ya Crown nikachagua pete hii.
Kwa nini?
Hii pete mimi niliovaa, hii pete imeandikwa dua ya Khatama Sulaimani.
Kwa hiyo unataka kusema hii pete uliovaa ina thamani kubwa kuliko gari ya Crown.
Ina yani Allahu, thamani yake ni kubwa sana Sheikh. Hii pete. Na yani utaiona hivi. Nilisema juzi pahala kwamba hii pete naweza nikaiweka chini hapa mkakusanyika maelfu na mamia watu kuibeba mwezi kuibeba. Lakini utajiuliza mimi naivaje? Na wala nikiacha hapa shekhe, uwezo ukaichukua. Yaani hivi nilivyoivaa nikikupa mkono shekhe, kazi unayo. Yaani nguvu yake ni ya ajabu sana. Kuna viumbe maalum. Na kila siku nawaambia ipo siku tutakuja kukuambia habari za majini. Hawa majini utakuwaje wewe vile kizembezembe vile una tajini mmoja wawili? Na hiyo mimi huwa nawaambia wao wananunua majini, mimi natengeneza.
Na kuna mtu ambaye shehe akiona Mtu amevaa pete kama wewe hivyo, mtu anaona labda ushirikina, kwa kuwa umevaa mapete makubwa kubwa kwenye vidole, anaona huyu mtu
Watu waambie sasa ushirikina ni nini? Hivi kweli wewe unaamini Mungu anaweza kukuchoma kwa sababu ya kuvaa pete? Tusitiane moto moto mbaya ujue kaka yangu. Yaani ndio nakwambia kuna mambo mengine hayafai hasa kuyaweka public. Na mimi unanielewa. Mimi siwezi nikaandaa video nikaanza kubishana na mtu kwa sababu ya pete. Hali ya kuwa kuna Waislamu chungu mzima hawaswali. Wanarogana. Umeona juzi Sheikh Karogwa kafa. Mpaka wengine wanaibuka wanaambia Sheikh kufa bwana, ile ni mipango ya Mungu. Ndiyo, kufa ni kadari ya Allah. Lakini nini? Anasema mauti ni haki, ila tunatofautiana katika sababu. Sababu iliyomuua ni nini? Sasa unakuja bwana unasema sema. Si kila neno hunenwa, si kila neno husemwa. Kwa hiyo yani pete zinakuwa na maana yake. Msitutake sasa kwamba tuje tukupe maana tukuelekeze sana. Hizi pete zipo. Na hapa huu mzigo unaona hizi pete. Hizi ni chache. Mimi nina pete. Yaani kuna pete nyingine nikikuonesha hapo utapigwa kizunguzungu mpaka kesho.
hizi mtu akichukua hii inatokana na shida aliyonayo au unampa pete yoyote?
Ndio. Kwa sababu pete hauwezi ukapewa pete yoyote. Sababu pete inakuwa ni dawa
Kama mimi nataka kwa ajili ya kitu fulani.
ya kitu fulani, nikisema nisikilizwe, niwe na mvuto, unaona?
Watu ambao labda wanakuambia mimi nataka pete ili mradi niwe tajiri, kwa sababu nadhani hizo wanakuja wengi. Mtu anataka pete mradi apate pesa.
Yaani unapata pesa unafanya kazi gani? Yaani uwezi ukaje upewe pesa tu upate pesa.
Kumbe
Basi mimi nitaanza kuzitumia namba moja. Hizi pete ninazokuambia mpaka Masai wanauza. Hizi pete unazoziona. Mimi katika pete zangu ninazokuonesha kuna pete zinauzwa kwa Masai 1000, 2000. Sio, umenielewa vizuri? Lakini kuna pete hizi lazima uziagize. Kama hizi nimeagiza, nimetoa mbali sana, kuna kijana wangu mmoja nimemwagiza pale katika ardhi ya Iraq. Sio, umenielewa? Kuna pete simple kuzipata. Masai si wanapita huko. Masai wana pete wanauza 1000, 2000, utanunua utavaa. Kwa shida gani? Au kama mapambo.
tofauti ya pete hizi za kwako,
Hata ukivaa, hata ukituambia unavaa pete kama sunna. Sunna kaka yangu, sunna ni jambo moja kubwa sana. Sunna moja inazidi dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Hao wanaosema wana ushirikina watasema, watafunga mdomo, sisi tupo. Na watu wakija sisi tunawapa pete. Unataka pete ya nini? Nyota yako iko vipi? Unataka pete kweli? Unataka chuma cho. Ya, unajua kuna watu wanakuja watu wa aina tatu. Kuna mtu mwingine anakuja kujoke. Umenielewa? Au fanya bana nini, pete gani, pete hivi, habari za pete zipo, nini nataka nikajaribu. Lakini pia kuna mtu anapokuja, yani anataka pete. Tampa tu hii ya Kimasai 2000, tuambie utaona tu mvuto wa kawaida. Lakini nataka pete, hata ukidondosha chini haiharibiki, haivunjiki, lazima itengenezwe. Lazima ivundikwe, lazima ichinjiwe vitu hii, lazima iapiziwe hii, kuna maagano yake yapewe. Sababu unakabidhi hili linakuwa ni jini umekabidhiwa. Sasa ukabidhiwa ile jini linatakiwa ufanye vipi? Uwe na mambo unalifanyia. Si umenielewa vizuri? Kwa pete habari zake ni kubwa.
kwa hiyo hizi kuna tofauti yake ya hizi na zile za Wamasai ni kwamba hizi zina madua.
Utofauti wake. Sasa hebu niangalie hii pete ushakuiona wapi? Umemwona shetani amevaa hii? Haya, hii umemwona nani? Hii chuma hii kupita pita kwako wewe ulikopita, umemkutana kama pete kama hii? Mimi nina vitu kweli habibi. Umeona hii? Hii imeandikwa suratul, nina nyingine imeandikwa suratu Yasin nzima. Suratu Yasin ile nzima kabisa imeandikwa. Haya mambo yapo tena, tunaeleza kifasaha nukta by nukta ili uweze kuelewa. Sio, umenielewa habibi? Habari za pete hizi, wewe unaona chuma kama hii. Hii hatari hii. Hii nikikupa mkono shekhe umekwisha. Hata nikikuita tu hivi lazima uje. Hata kama una safari yako utaghairisha safari utakuja.
Au tayari ndugu yangu ushanipa, maana jana nilikuwa na ratiba zingine ukaniambia bado tuonane haraka haraka ndo niko hapa.
Hatari alhabibi. Kwa pete hizi watu wakija inshallah tutawaelekeza.
Na
Na uje sili asila.
kwa mtu ambaye anataka kuipata hiyo pete anaipataje na kwa njia gani?
Hata kama uko nje, uko wapi, popote pale, hata kusikiza maneno, njoo tukutane. Kama uko mbali tuwasiliane vizuri. Nambari zangu ni hizo, ziko hapo 0689 3601 48.
Na uzuri hapa namba umeona imewekwa, unanipigia muda wowote. Ukiona sijapokea nitumie message WhatsApp, nitakujibu. Njoo tukutengeneze. Lazima ujiprotect, ulinzi. Uona tu unatengeneza nyumba, unaweka mageti, unaweka kame, unaweka nini. So unakuta lazima ujiprotect. Kuna ajali ngapi zinapangwa? Kuna madereva hawa wa madaladala kila siku yeye wa kuforce, lakini hana hata kibanda cha chumba kimoja. Tuna anaendesha magari zaidi ya mwaka wa 6, hana chochote. Anakutana na vitu, lazima uje hapa tukutengeneze. Wafanyakazi wenzako wanakuchukia kama vile wao ndio wamekupa kazi. Mambo hayaendi. Basi njoo Alhabib, ukishakuja tutakuelekeza. Na kihitaji nikwambie, habari za pete ni habari nzito. Habari za pete hizi ni habari na si tumuogopi mtu. Na kila siku huwa nawaambia watu, utakapoamua kulifanya jambo, fanya ni kwa ajili ya Allah, na ukiliacha jambo liache kwa ajili ya Mungu. Usiishi watu wanavyotaka, ishi unavyotaka. Mimi binafsi naishi ninavyotaka mimi. Naishi ninavyotaka mimi na Mungu anavyotaka. Narejea. Maana kuna wengine wazee wakata vipande, kateni na hiki. Mimi naishi ninavyotaka. Naishi ninavyotaka. Siishi watu wanavyotaka. Naishi anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhanahu. Yaani usiishi maisha ya kukalili. Maisha ya ina maana wote unawaona viongozi wote wanaowapeta, wote wamedanganywa, wote wametapeliwa.
Kukalili.
Acha makasiriko. Lazima unapokwenda pale kuzungumza na watu kuna spirit lazima uwe nayo, kuna power lazima uwe nayo. Mtu unakuta unasimama jukwani unashindwa ile experience mnaita, yani experience, unashindwa kusema, yani unatetemeka.
Experience.
Kama mtu mmoja amekutana na kiongozi mkubwa, amemuomba nauli ya kwenda Zanzibar. Sawa, si upumbavu. Naomba nauli ya kwenda Zanzibar. Yule jamaa akamblock ya mbali.
Wala mna shughuli.
Yaani unakutana mtu yani anaweza kukupa a lot of money. Anaweza kukupa pesa wewe. Lakini yani anakupa shilingi 10,000. Watu hasadi zipo shekhe. Hasadi hii pesa niliyovaa mimi ukinihusudu husuda inadunda kwako. Hasa mikusanyiko ya watu. Na kuelekeza, hata kama una mtoto nyumbani kwako, yule mtoto mchanga, hapa ndo patamu. Una mtoto pale nyumbani, wakati mchanga yule, wakati wako mvalishe vitu kama vya zahabu zahabu, silver silver, gold gold, hizi mvalishe. Ukimtoa mtoto huyo ukampeleka kwenye mkusanyiko ya watu, ima katika shughuli, katika nini, basi utakapofika kule, yule watu hawatashughulika na mtoto, watakuwa na shughulika na zile dhaabu. Maanake wakifanya hasadi, hasadi zinakuwa pale. Lakini wewe unakwenda tu, tunaweza kusema ni uko empty empty. Hauna kitu chochote, unakwenda kwenye mkusanyiko wa watu, hawatakuacha, watakuhusudu. Kwa lazima ujipate kujiprotect, upate ulinzi, uwe na spirit, uwe na nguvu mpya, uweze kufunguliwa. Kwa hiyo zipo hizi pete shekhe, nenda mkusanyiko wa watu katika majukwaa, katika makampuni, katika nini, makuwa nayo hii shekhe. Mtu akifanya hasada kupiga macho mabaya, kwa nini Sharifu yuko hapa? Kwa nini Sharifu huyu? Kwa nini Sharifu amefika nafasi hiyo? Wewe unaendelea kusema si ndio hivyo. Wakati wa Mwenyezi Mungu ni wakati sahihi, na aliyopandishwa na Mungu huwezi kumshusha.
Wakati wa Mwenyezi Mungu ni wakati sahihi, na mtu aliye na Mungu huwezi kumshusha. Pete zipo kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri. Kama wataka pete kwa ajili ya mambo yako mbalimbali, ziko pete kwa ajili ya shida tofauti tofauti hapa kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri. Namba hizi hapa, mpigie uweze kupata pete yako.